Mbele yako mkuu wa wilaya kwamba kuna watu wa vijijini na watu wa mjini. Ndio iliyoandikwa kwenye maandishi yao. Maana yake nini? Kwa nini tuitwe wa vijijini? Dharau hii imetoka.
Kikao hicho kilianza kwa vuta nikuvute kwa baadhi ya madiwani kurumbana wakiomba mwongozo na taarifa kuhusu uhalali wa naibu meya manispaa ya Kigoma Ujiji Mgeni Kakorwa kusimama kama mwenyekiti wa kikao hicho ama kuchaguliwa kwa mwenyekiti mwingine. Marumbano haya yaliyodumu kwa muda mrefu yanamnyenyua mkuu wa wilaya ya Kigoma Esther Mahawe kutoa kauli ya serikali.
Ya mwisho, hakuna aliye juu ya sheria. Tuheshimu taratibu tulizojiwekea. Ninarudia tena, hapa sio uwanja wa vita. Naelekeza OCD niandalie gari.
Hata hivyo, maelekezo hayo ya mkuu wa wilaya hakuzaa matunda, ambao mkurugenzi wa manispaa hiyo Athmani Msambila akalazimika kuahirisha kikao hicho kwa dakika 15, na baada ya kurejea kikao hicho kwa mara nyingine tena akasoma kanuni.
Uongozaji wa mikutano ya halmashauri. Mkutano wa halmashauri utaongozwa na meya, na kama meya hayupo, naibu meya.
Iwapo kutatokea fujo kubwa katika mkutano wowote wa halmashauri, mwenyekiti anaweza, kama ataona ni muhimu kufanya hivyo, kuahirisha mkutano bila majadiliano au swali na kusimamisha mkutano kwa muda atakaona unafaa. Kikao nimekifunga.
Baada ya kikao hicho kuahirishwa kwa muda usiojulikana, baadhi ya madiwani na wananchi wakawa na haya kusema.
Baraza la madiwani wanatakiwa tufanye maamuzi, lakini leo kilichotokea hapa tunalazimishwa kwamba naibu meya ndo awe mwenyekiti wa kikao hicho, lakini kanuni ya 4A inatuagiza tumchague mwenyekiti wa kikao.
Mstahiki meya hakuongoza kikao leo kwa sababu yeye ni mtuhumiwa, alikuwa amekaa ili asomewe zile tuhuma, lakini mwisho wa siku majibu yafanye nini yatoke. Wakamkataa naibu meya asiongoze kikao kwa sababu ya interest zao. Kwa hiyo kwa sura ya kawaida tumeona kwamba ni jambo ambalo linalofanyika na madiwani hawa wanafanya mambo ambayo kimsingi wanaisababishia serikali.
Kikao hicho kilitarajiwa kupokea taarifa za uchunguzi dhidi ya tuhuma mbalimbali zinazomkabili mstahiki meya manispaa ya Kigoma Ujiji. Richard Katunka, Star TV Kigoma.